Akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish! Nani kaona Fiston Kalala Mayele akifanya anachokifanya bora mara zote. FM ya studio Fiston Mayele, no Makambo, no problem. Fisto.
Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Yanga hii leo mchezo wa kombe la FA Azam Sports Federation Cup dhidi ya Biashara United. Kocha Mohamed Nabi amekuja na mfumo wa 4-5-1, kikosi kikali, kikosi ambacho wana Yanga pia wanataka furaha. Hii leo upande wa golini kuna mabadiliko. Golikipa Djigui Diarra anarejeshwa kwenye kikosi baada ya siku kadhaa kutoonekana kwenye kikosi cha kwanza baada ya kuwa kule AFCON, na amerejea pia, lakini bado hakuweza kupewa nafasi. Hivyo kwenye mchezo wa hii leo amerejeshwa kikosini. Hivyo tutaona je, ni Diarra yule au kuna mambo yamepungua. Beki wa pembeni kulia ni Kibwana Shomari. Bwana mdogo Kibwana Shomari tunafahamu pia naye kwa upande wake tangu alipopatwa na majeraha kwenye mchezo wa Simba na Yanga hakuweza kurejea tena. Hivyo baada ya kurejea amefanya mazoezi na wenzake. Hivyo tayari kwa upande wa Nabi ameona mchezaji huyu sasa ameiva, hivyo twende kwenye nafasi ambayo wana Yanga wamezoea kukuona. Wakati huo beki wa pembeni kushoto ni Yasini Mustafa. Yasini Mustafa tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Ni beki ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Tayari ni kama hivi amechukua nafasi hiyo ambayo mara kwa mara amekuwa akionekana kikosini. Wakati huo mabeki wa katikati hii leo baada ya Dickson Job kufungiwa, Yannick Bangala amerejeshwa tena kwenye eneo la ulinzi. Tunafahamu pia Yannick Bangala ni mchezaji ambaye ni mzoefu, ni mchezaji ambaye anacheza kwenye maeneo mawili tofauti, kwenye eneo hilo la defense, lakini pia kwenye eneo la kiungo mkabaji anacheza kwa ufasaha zaidi. Wakati huo atakuwa akisaidiana na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto tunafahamu pia ni muda mrefu kuonekana kwenye eneo hilo kucheza na Bangala, lakini kama kawaida baada ya kuzoeana na Dickson Job, hivyo amerejeshewa Yannick Bangala. Wakati huo kwenye eneo la viungo katikati, Zawadi Mauya kama kawaida anaendelea kuaminiwa kwa upande wa kocha Mohamed Nabi. Tunafahamu pia Zawadi Mauya ni kiungo mwenye uimara, ni kiungo mwenye vitu vingi, hivyo anaendelea kuaminiwa. Wakati huo atakuwa akisaidiana na Khalid Aucho. Hapo baadaye bato litakuwa kubwa. Biashara tunafahamu namna ambavyo wanacheza, lakini pia Yanga wapo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Hivyo kama kawaida Khalid Aucho anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi hicho, lakini pia kwenye kiungo cha juu atakuwepo Faisal Salum Mtoto. Feitoto tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, anapiga mashuti ya mbali, anatoa pasi kwa usahihi. Ni moja ya kiungo ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana ndani ya ligi ya Tanzania, hivyo anaendelea kuaminiwa. Wakati huo kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza anakwenda kuanza Chico Ushindi kutokea ndani ya TP Mazembe. Hii leo Mohamed Nabi anasema kwamba Chico, si unapewa mara nyingi nafasi dakika za 70 80, haya chukua jezi hiyo, twende kiwanjani ukawaonyeshe wana Yanga kwamba wewe ni winga hatari. Hivyo kama kawaida anaaminiwa kwenye eneo hilo la winga wa kulia. Wakati huo kushoto atakuwepo Saido Ntibazonkiza. Kama kawaida tunafahamu bora wake, tunafahamu namna ambavyo anacheza. Wakati huo kwenye eneo la ushambuliaji Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, kama kawaida ataaminiwa, lakini pia bado anaendelea kuwaonyesha wana Yanga kwamba yeye ni mshambuliaji hatari. Fiston Mayele tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, na kikosi kitakuwa namna hiyo. Hivyo kama kawaida wana Yanga wanahitaji furaha, wana Yanga wanahitaji Yanga iende kushinda kwenye mchezo huo. Kwa kikosi unavyokitazama, Je, Yanga watatoboa mbele ya Biashara United hapo baadaye kwenye dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili? Tunafahamu Yanga wakikutana na Biashara si mchezo ambao unakuwa ni rahisi, ni mchezo ambao unakuwa mgumu, ni kutokana na namna ambavyo wanacheza. Hivyo ni mchezo ambao ni mzuri na utakuwa wa bara zaidi, hasa pia kwenye michezo ya mitoano ya namna hii. Mimi ninaitwa Chicharito, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante